Mwanahabari wetu Ivan Sasiba anajumuika pamoja na baadhi ya wafanyi biashara kufululiza tuna taarifa hiyo iliyotangulia kutoka hapo ambapo masuala ya utalii yameweza kuzingatiwa na kuzungumziwa kuhusiana na kuwepo kwa maandamano lakini yaliyositishwa. Hivi sasa tusikize semi za wafanyi biashara ambao kwa sasa hivi kule Nakuru wanashuhudia hali ya amani na utulivu kinyume na ilivyokuwa wakati kukiwa na hali ya mshike mshike wakati wa maandamano. Ivan Sasiba, sijui kauli za wafanyi biashara ni zipi haswa baada ya Rais William Ruto kuazimia na kuungama kwamba ni wakati umefika kufanya mashauriano na upinzani, lakini kupitia sheria za bunge ama vikao vya bunge, na vile vile kiongozi wa Azimio na yeye kuazimia kusitisha maandamano.
Naam, Nimrod, uliyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru tutakuwa wenye kupata maoni ya wale wafanyabiashara katika kaunti hii kuhusiana na swala nzima la viongozi hawa wawili hapo jana kulegeza kamba zao na kusema kwamba watakuwa na mazungumzo ambayo kwa njia moja au nyingine imeleta amani hasa kwa wale wafanyabiashara. Moja kwa moja acha nizungumze nao, pengine watuambie semi zao ni zipi kuhusiana na swala hili nzima, na nikianza tu na pengine uweka mwenyekiti wa mambo ya usafiri katika usafiri wa umma katika kaunti ya Nakuru na Central Rift, pengine sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima la viongozi hawa wawili hapo jana walipozungumza wakasema kwamba watapatia nafasi ya kuzungumza na kujua pengine ni wapi wanaweza patana na kuzungumzia swala nzima?
Kwanza kabisa kama mwenyekiti wa biashara hapa mchini Nakuru, nashukuru sana rais wetu mpendwa kuweza kumwalika Honorable Raila kuweza kukaa chini aweze kuongea. Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote na tunahitaji amani, na vile Mungu aliweza kutupeleka kwa kipindi ya uchaguzi tukamaliza kwa amani, hata saa hii tunataka amani. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wanapokaa, wanapozungumza, Kenya itakuwa moja, na hiyo ndio tunataka Kenya ikuwe moja, ndio tufanye biashara sisi wote tukiwa na huru, tukiwa na amani na tukiwa na furaha. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kama wafanyabiashara kwa kiongozi wa taifa kumwalika mwenzake wakae kwa meza waweze kuzungumza ili amani ipatikane. Kwa hivyo sisi tuko na furaha na tunawaunga mkono na tuna support hiyo. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweze kuwaelekeza ili waweze kufikia kupatana na kusikizana.
Pengine tu kwa kidogo, wewe kama mtu wa matatu, ni leo ingekuwa tofauti, ingekuwa pengine niseme kwamba mngeumepoteza nini?
Ukweli ni kwamba wakati kuko na maandamano tunapoteza sana, sababu wewe kama mwenye gari ama kiongozi wa sako hutakubali gari yako iende ipikwe mawe. Kwa hivyo hizo siku mbili tulikuwa tunapoteza biashara. Monday na Thursday hatukuwa tunafanya biashara. Kwa hivyo sasa tunashukuru sababu sasa tunajua magari yetu ikiwa kwa barabara iko na security, hakuna mtu anaweza konga gari yetu. Na pia wateja wetu walikuwa wanaongopa, wanajua kwamba tunaweza fahamiwa. Kwa hivyo sasa wasafiri wetu ama customers wetu wataanza kusafiri wakiwa na amani na wakiwa na hakika watafika mahali wanaenda wakiwa kwa security ambayo inatosha. Yes.
Pengine tu tupate sauti ya mfanyabiashara mwingine. Wewe ni mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru ambao umewekeza sana kwa masala ya mahoteli pengine na mambo tofauti tofauti. Sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima la viongozi hawa wawili kukaa chini, hasa niseme tu kwamba rais wa taifa hili Daktari William Ruto pamoja na Raila hapo jana wamesema kwamba watakuwa na mazungumzo ambayo yataleta amani na pengine kwa mfanyabiashara, sauti yako ni ipi?
Mimi George Kihara Michuki, kwa niaba ya wafanyibiashara Nakuru, haswa mimi ni mfanyibiashara ya mahoteli. Biashara zetu zote zilikuwa zimeenda chini sana, hata watalii hakuna hata mmoja alikuwa anakuja sababu ya kuogopa hii mambo ya maandamano. Na kusema kweli, watu wameumia sana, especially hata hao vijana unaona, hata hawa mama wazee kutoka nyumbani kuja kujitafutia ilikuwa ni shida, sababu hata maandamano ikianza kupotea, hata hawana nguvu ya kupotea. Kwa hivyo mimi ningeshukuru wa president vile Mungu amewaguza na huyu mzee amewaguza, wakae chini wasikizane, vile nchi itatulia. Na nchi kutulia ni watu washibe, sababu hata mkisikizana nyinyi na watu still wako na njaa, hakuna masikizano hapo. Kwa hivyo mimi ningeomba, kwa hiyo mazungumzano mnafanya, mzungumze, Kenya kuwe na utaratibu, biashara ziendelee, vijana wapate chakula, wamama wetu wapate chakula, kila mtu aridhike na kazi iendelee. Kwa hivyo mimi nimeshukuru hata wewe mzee Raila, vile Mungu amekuguza, Kubali kukaa chini na wa president, musikizane, sababu hii nchi ni yetu sisi wote, si yenyu wawili, ni ya kila mtu. Kwa hivyo nimeshukuru sana vile mumeona ni vizuri mkae chini, na nimeshukuru kwa watu ya kanisa vile mumeshikanisha hawa wazee wawili, sababu hata Ruto ni mzee, kupewa hiyo kiti huwezi pea mtoto huyo. Mzee anaitwa mzee sababu tumempea hiyo ushukani aendelee na endeshe sisi vizuri. Kwa hivyo nimeshukuru, asante sana.
Asante. Sauti ya mwisho pengine kwako kama mfanyabiashara hapa Nakuru, tuambie sauti yako ni ipi?
Okay, mwanzo kwa majina ni Njoroge Njuhi na sisi ni wafanyikazi, ni wafanyibiashara katika mji wetu wa Nakuru, na tunashukuru sana kwa mambo ambayo yalifanyika jana, na tumeona majuzi siku ya Alhamisi kumekuwa na vifo, watu wameuawa, watu wameweza kuchapwa. Tumeona mambo mengi ambayo yameweza kufanyika katika nchi yetu. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yakielekea kama uchaguzi wa 207 to 208, kama ilikuwa ni kama crashes zimeanza, but saizi tunashukuru kwa sababu president wetu William Samoei Ruto ameweza kusema ya kwamba wataketi chini wataongea ili waweze kuona swala mwafaka ya kuweza kuona ya kwamba nchi yetu imeweza kusimama imara. Tunakushukuru sana kwa sababu vile ambavyo umefanya, na pia tunasema sisi jinsi ambavyo mmekaa, hatutaki nusu mkati. Nusu mkati, hakuna mambo ya nusu mkati. Kaeni chini muweze kuongea na mambo ya biashara na chakula na hayo mengine, lakini sio nusu mkati.
Haya, sauti yake hiyo. Tukimaliza na wewe tu kama pengine mama, sauti yako kama mama mfanyibiashara, sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima la amani hiyo iliyowekwa hapo jana kwa viongozi hao wawili?
Okay, yangu mimi ningeweza kushukuru president wetu wa Kenya kwa sababu ya kuchukua hatua nzuri ya kuweza kukaa chini na kinara wa Azimio, kwa sababu kila Monday ingekuwa ni siku ambayo ni ya furugu, siku biashara yetu imekuwa ikirudi chini, lakini twashukuru siku ya leo biashara zaendelea kama kawaida. So lakini kuna jambo moja ningesema, waweze kuongea, watafute amani katika nchi, mambo ya uchumi waongee, lakini waziweze kupatiana nusu mkate.
Haya basi, hao ni baadhi tu ya wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wakizungumza na kutoa kauli zao kuhusiana na swala nzima la mazungumzo hayo. Niseme tu kwamba nafasi iliyochukuliwa hapo jana na Daktari William Ruto ambaye ni rais wa taifa hili pamoja na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga wakizungumza na kusema kwamba watakuwa wakipata nafasi meza ile ya mazungumzo na kujua ni vipi watahakikisha kwamba Mkenya yule mfanyabiashara na Mkenya mwingine wa kawaida amepata nafasi ya kuhudumiwa katika njia iliyo sawa pasipokuwa na furugu wala tatizo la kwa njia yoyote. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwake Nimrod akiwa studio, baadhi aendeleze mazungumzo haya. Mie ni Evans Asiba.